Ndiye ataandikia Kalonzo barua, amwambie mheshimiwa, nimekuachia upinzani, mimi nimeenda kwa serikali. Sasa msione sasa Raila anabaa pembeleze Kalonzo, nimekuachia serikali. Kwa vile Raila anajua anaenda juu. Anataka kuacha Kalonzo ameharibu serikali, ndio anasaidia wala Kikuyu, ndio atafute mtu wao asimame, ndio sasa Ruto akuwa akipingana na Wakikuyu. Habari wananchi wa Changamwe, mbunge wananchi, habari zenyu. Wacha tuongee ukweli. Mnaongea maneno ya Kalonzo na Kalonzo hakuna kitu ameomba ya mtu. Ameongea na wananchi akasema yeye anakaa pale kwa vile Kenya kuna sheria ya serikali na opposition. Kalonzo anajua kuna opposition Kenya na kuna serikali, na yeye hataki kuingia kwa ile serikali. Na tunajua Kenya serikali inasimama kwa mihula miwili ama time mbili. Hii serikali iko time ya kwanza na 2027 inataka uongozi tena. Sasa mwambie Kalonzo atoke pale akuje kuungana na serikali yenye atapingana naye 27, atakuwa anaambia wananchi nini? Kalonzo atakuwa anaambia wananchi nini? Sasa nataka kuambia wananchi ukweli tupu. Serikali ya nini ya William Ruto imechukua chama inaitwa ODM nusu. Imechukua nusu. Na ile nusu ingine imebaki na Kalonzo. Kwa vile tumeona mgawanyiko ODM iko. Na wanasema wameunga Pentagon yenye iliangushwa 07 na Kibaki peke yake. Kalonzo ataangusha hivyo hivyo tu hata wakiungana. 27 wataangushwa na Kalonzo hivyo hivyo tu. Vile waliangushwa na Kibaki akiwa peke yake. Kitu ya kwanza, Kenya Kwanza imeongoza miaka miwili. Sasa wao wameungana na ODM nusu. Waharibu Kenya miaka ingine miwili, itakuwa miaka 5 imeisha. 27 wakutane na Kalonzo kwa uwanja. Sasa ndio wataonyeshwa pumbi kabisa, pumbi. Wataonyeshwa pumbi, wataonyeshwa pumbi bila kulalamika. Kwa vile watakuwa wananchi wamechoka. Hakuna kitu watakuwa wanaogopa. Sisi tunajua chama ya nini, Azimio One Kenya. Raila alikuwa na chama yake Azimio na Kalonzo akakuja na One Kenya wakaunganisha. Kwa hivyo pale Raila aandike barua kama vile Mama Karua ameandika, alisaini. Alisaini kwa Azimio One Kenya. Hiyo vyama walisaini wote wakiwa wawili, Kalonzo na Raila. Kalonzo alikuwa na buku yake ya kina nani na Raila akakuja na yake, wakaunganisha vyama viwili, nini mbili. Kwa hivyo Raila yeye ndiye ataandikia Kalonzo barua. Amwambie mheshimiwa, nimekuachia upinzani, mimi nimeenda kwa serikali. Sasa msione sasa Raila anabaa pembeleze Kalonzo, nimekuachia serikali. Kwa vile Raila anajua anaenda juu. Anataka kuacha Kalonzo ameharibu serikali, ndio anasaidia wala Kikuyu, ndio atafute mtu wao asimame, ndio sasa Ruto akuwa akipingana na Wakikuyu. Sasa tutakuwa amerudisha serikali wapi? Msione hiyo kitu. Kwa vile Kalonzo akikuwa, Mkikuyu atasimama na Ruto atasimama. Mjue hivyo. Na tunaongea siasa reality, tunajua vile game inachezwa. Kwa hivyo wacha Kalonzo akae pale, ndio Mnandi na Mkamba wapingane, wananchi wenye wameona Mkamba ameteseka hii Kenya, watatupea kura. Kwa vile Mkamba amepigania uongozi, Mkamba amefungwa, Mkamba majeshi ameongoza miaka nenda miaka rudi. Nani ajui? Kenya wakati ilichukua uongozi wa nchi hii 1963, Wakamba walifuatana watatu. Na hakuna mahali wanajeshi walifuatana watatu. Wanajeshi walifuatana watatu na Kenya ilikuwa imetulia kabisa. Moi akaanjikiwa na 82, Aliokolewa na Mulinge. Hey, Kianga akakuja, tujasikia kelele. Saa hii tunasikia watu hata wanauawa Malingo. Pia mwanajeshi Mkamba tuone kama kuna mmoja atakufa. Pia haki ya Mungu, pia mwanajeshi Mkamba uone kama Malingo watu watauana. Hakuna kukufa. Hakuna mwenye atakufa. Kwa hivyo tukiongea, tunaongea Kalonzo anajua na Kalonzo amesoma. Kalonzo amesoma na anajua sheria za nchi vile zinafaa ifuatwe. Kama ni mtu wa kuungana na Ruto alikuwa Kalonzo. Hata Kalonzo aliitwa na Ruto kabla uchaguzi hujafanyika. Kwa hivyo Kalonzo hana tamaa. Hakuna kitu hata hiyo yenye mnapea ati nini. Kalonzo anajiweza. Kalonzo anajiweza. Hii maneno ati unampea nini ati waziri ya nini? Wa sheria. Hiyo ni vitu alipita wakati wa zamani sana. Alipita wakati wa zamani. Sasa anatafuta uongozi wa nchi. Aongoze watu milioni 50 na. Kwa hivyo tukiongea hivi, Kalonzo si mtu wa kuomba kazi, ni mtu wa kuandika watu. Si mtu wa kuomba kazi, kupewa na mtu. Ni wananchi wampie kazi awaongoze. Na lazima sasa. Wewe kunywa kahawa.
Natumaini muwazima. Usikie sauti yangu. Kila kitu ambacho nataka kusema ni kitu kimoja tu. Ninaona confusion ya mimi jina. Mimi ni mheshimiwa kutoka Kitui South. Okay? Ni mheshimiwa kutoka Kitui South. Mfuasi sugu wa Kalonzo. Mimi ndio najua. Sasa ninakuja to the point. Naona kuna wafuasi, na wote wafuasi wa waheshimiwa huwa pengine maybe hawaelewi na hawajui historia ya Kalonzo na Kalonzo huwa ni nani, hawajui. Lakini nashukuru Mungu sababu Mungu huwa afanya jambo na kusudi. Katika maandiko nitakuachia mtayafakari. Mungu, Pastor, yale mambo ambayo yanatokea katika utawala wa Ruto si jambo ambalo ni la kawaida. Anayejua si jambo la kawaida. Na vile mimi nilijuavyo katika kiungu, hata Ruto afanye nini, halete hata ODM wote kwa serikali yake, bado ile shida bado itakuwa. Bado ile shida itakuwa. That's why unaona watu wanachanganyikiwa. Why? Sababu Kalonzo anakataa nafasi katika serikali ya Ruto. Hawezi. Sababu gani? 2027 yeye ndiye atakuwa akipingana na Ruto. Na itakuwa ngumu, kama vile mheshimiwa mwingine ametoka hapa, kutoka nje uanze kupingana mtu ulikuwa ndani ya serikali yake. Kitu kingine ninashukuru tumekaa tukawa waaminifu kwa ndugu zetu wa kutoka Nyanza, ODM. Tunashukuru miaka 15 na yale mambo ambayo yametokea hatuwezi tukawalaumu, sababu si baadhi ya wote, kuna wale ambao bado wanaona yale mapito wanayapitia kwa hii serikali ambao inaongozwa na William Samoei Ruto. Kuna mheshimiwa ametangulia kusema si ajabu tukifika 2027 kilio cha Ruto bado kiwe ni kingi kuliko kile ambacho mahali ametoka. Hawezi ukaniambia kana kwamba Ruto wale ma-CS alikuwa nao hawajasoma na hawajui. Tukikuja kwa Kalonzo, Kalonzo ni kiongozi wa kitaifa, si kiongozi wa mji. Aliwahi simama 07 akapita katikati, akapata. Kama ni usaliti, tunajua msaliti ni nani. Msaliti tunamjua ni nani. Kalonzo angekuwa si mwaminifu, angekaa na Raila 15 good years, angekuwa. Lakini katika historia ya msaliti ni nani, tunajua ni Raila Miaka yote ana kando na serikali ya Kenyatta ni kuwa hakuwa, angekuwa ndani ya hiyo serikali. Zote zingine zote Raila amekuwa ndani ya hizo serikali zote. Ni kwa nini? Yaani kitu ambacho kimeiva cha mtu ametengeneza chakula imeiva ndio unakifahamia. Unaingia ndani. Unasema nimekuwa mbali, yani nimekuwa na nyinyi.
Anahubiri.
Hakuna information. Mimi ndio naongea. Sasa kile ambacho wananchi ninawasihi ni kitu kimoja tu. Mkae na muweke imani kwa Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye ndiye kiongozi pekee amebaki kuokoa nchi hii. Tumemjaribu Ruto tukafail. Bado tunapitia hali ngumu. Hatujaona mazao. Tunatazama na kuangalia 2027 akiwa na baba vile yatakuwa. Tukibaki kulalamika tutalalamika, but tukumbuke 2027 kura yako iandae, uweke mahali pazuri, ni ya Stephen Kalonzo Musyoka. Asanteni.